فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inajuzu mwanamke katika ndoa yake ya pili, yani baada ya kuachika katika ndoa ya zamani, kupokea mahari yake yeye mwenyewe kwa makubaliano na yule atakayemuoa na kusubiri tu idhini ya wali wake? Aljawab, inna Allah subhanahu wa ta'ala arshadana ila khitbati nisai wa talabi alidhni bizawaji minhun, faqala subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi fankihuhunna biidhni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna faridha. Allah subhanahu wa ta'ala juu ya jawabu ya swala hili ni kwamba Allah subhanahu jalla fi ulahu ametuwekea utaratibu maalum na kutuelekeza namna gani ya kuwaposa au kuwaoa wanawake. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, waoweni, yani wanawake, kwa idhini za mawali wao na wapeni malipo yao kuwa ni haki yao ya lazima kupewa. Na katika nyingine kwamba bil ma'ruf, kwa wema, kwa mujibu wa ada. Kwa hivyo aliposema Allah subhanahu wa ta'ala fankihuhunna biidhni ahlihinna, waoweni kwa idhini ya mawali wao, watu wao, kwa sababu wali ndiye ambaye amepewa usimamizi, ndio maana akaitwa wali, usimamizi wa ndoa ya huyu anayeolewa, na yeye anatakiwa kujua pia maslahi yake, manufaa yake na madhara na hasara yanaweza kumfika katika ndoa. Kwa hivyo kitaratibu au kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu ni kwamba hakuna ruhusa ya kukaa faragha hao wanataka kuoana kwa ajili ya kupeana mahari, au wakazungumza wenyewe tu kisha wakakubaliana wenyewe, kisha ndio baada ya hapo akapelekewa taarifa ya kukubaliana kwao wali. Bali wali ndiye mwenye nafasi kubwa zaidi ya kusikiliza maombi ya hao wanatarajia kuingia katika ndoa, na vile vile yeye ndio mwenye mamlaka kisheria na uwezo wa kisheria kuridhia au kutoa ridhaa yake ili ndoa ifanyike, au kuzuia ikiwa unaona kuna maslahi katika kuzuia ndoa hiyo. Kwa hivyo wali apewe nafasi yake ya kuwa ni mmoja katika washauri na ndio mwenye kutazama pia maslahi ya huyo ambaye anatarajiwa kuolewa, wala hakuna haki ya kumficha wali au kumkiuka wali na baadaye kufungishwa ndoa bila ya idhini ya wali au kutaka idhini tu baada ya kuwa tayari wameshakubaliana. Hiyo si katika taratibu na adabu za Kiislamu. Kwa hivyo hata ikiwa mwanamke ni mtu mzima ambaye tayari ameshawahi kuolewa au ana miaka mingi katika umri wake, bado haki ya wali tabakia kuwa wali anatakiwa aheshimiwe na apewe maelezo kama hayo kabla, ili naye pia atoe ushauri wake, kwa sababu yeye ni msimamizi katika ndoa, maana akaitwa ni wali. Wallahu ta'ala alam.